Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa klipu za Babu Haji na wapenzi wa masomo yangu pia, tunaendelea na masomo baada ya kusimama siku mbili tatu hizi, ni kwa ajili ya maandalizi. Nilikuwa nikiwaandalia kitu mzuri kabisa, hii ambayo ni hizi ni kadi, ni karata. Kadi hizi ni kadi ambazo zitakusaidia sana katika majambo mbalimbali. Kadi hizi juu ziko namna hii. Kadi juu ziko namna hii, manake msije mkwepe wachakachuaji. Kadi hizi ni za plastiki, na kadi hii imeandikwa Babu Haji Card of Magic, wabeja sana. Alafu mwisho zikawekwa mabano zikaandikwa utabiri. Good nice, wabeja sana. Inshallah kadi hizi ni kadi ambazo hakika zina uwezo mkubwa sana wa kuweza kukufungulia mambo au kukutabiria mambo mbalimbali, mambo tofauti, kutizama ni namna gani naweza kumtibu mgonjwa wangu, kutizama safari yangu, kutizama maisha yangu, kutizama nini ninachokifanya ili niweze kufanikiwa. Kadi hizi ziko 77. 77 hizo, jumla zote hizi ziko 77. Kuna kadi ambazo zinazungumzia masuala ya mpira, kuna kadi ambazo zinazungumzia masuala ya magonjwa, kuna kadi ambazo zinazungumzia masuala ya ushindi, kuna kadi ambazo zitazungumzia masuala ya mambo ya ndoa. Kadi hizi na kadi hizi kama hutozielewa vizuri, basi kadi hizi zina kitabu chake. Na maana unapopewa karata hizi, hili ni fungu moja ambazo ziko 77 pamoja na kitabu chake, na gharama yake ni shilingi 100,000. Ina maana utaweza kujitizamia wewe mwenyewe. Na pia kwa wataalamu ni nzuri sana, hata kama sio mtaalamu unaweza ukatumia kadi hii. Mfano labda mtu kafika anakuuliza, bwana mimi labda kafika anakuambia mimi nahitaji kuweza sijifahamu fahamu, nataka kujua mambo yangu. Unachanga kama unavyochanga karata kawaida, unachanga kadi zako. Ukishamaliza kuchanga kadi zako, utazitandaza namna hii, utazitandaza namna hiyo kadi zako. Ukishamaliza kuzitandaza namna hii, basi utachagua kadi moja. Hiyo kadi utaichagua namna gani? Unaangalia kadi yoyote, unamwambia sasa wewe utamchangia. Ukishamchangia unamwambia aokote, atachagua labda mfano hii hapa inazungumzaje? Hii hapa nimechanga, unaona nimechagua moja. Hii hapa kadi hii inasema fanya ibada utashinda. Ina maana labda mtu ana tatizo, ana shida, ana misukosuko, ina maana dawa yake sio mzizi wala sio kitu chochote isipokuwa anaombwa afanye ibada. Obeja sana. Tunarudi kitu kingine, labda mimi Babu Haji ninataka kusafiri. Je, safari yangu itakwenda mzuri na anachokwenda kukifanya, je, nitafanikiwa? Huo ni mfano. Mfano huo, na kukusanya karata zako namna hii, karata zako namna hii. Ukishakusanya karata zako namna hiyo, halafu utazichanga. Unazichanga kadi zako namna hii, unazichanga, unazichanga, unazichanga vizuri. Asante sana. Halafu unazitandaza, unazitandaza, utazitandaza namna hii, umeona, utazitandaza namna ile. Basi inshallah ninachagua moja, tap namna hii, inasema utafika salama. Yani bila shaka jamani, hii hapa imeonyesha barabara liko jeupe, halafu imeandikwa safari utafika salama. Hizi hazina udanganyifu hata kidogo. Kama utauliza masuala ya maradhi, unaona zote huku zinafanana, zote huku zinafanana, japo rangi kidogo, kuna rangi iliyoiva na rangi ambayo haijaiva, lakini zote ni zile zile moja.
Kwa hiyo unapochanga, unachanga, hakikisha zimechanga vizuri, halafu unazitandaza, anaokota yeye mwenyewe. Akishaokota pale ndipo utapata jibu. Kuna hii hapa, safari utafika salama. Kuna ingine inasema kwamba safari ni mbaya, utapata ajali. Hii hapa inaonyesha kuna mtu kagongwa, yuko chini ya gari. Haya, tunakwenda nyingine. Hii hapa inasema nyota imewaka na kipato chaja. Nyota yako imewaka na kipato kinakuja inshallah. Nyingine inasema kwamba utambaini adui yako hivi karibuni. Utambaini adui yako hivi karibuni. Nyingine inasema kwamba utapata matatizo kwa ajili ya mapenzi. Yaani kama unapenda mambo ya upendo, achana nayo, yatakupa shida. Na kama vile labda unajua kuna wengine wanatembea na wanawake za watu, achana nayo, utapata matatizo, utapata tabu. Kama mambo yako ni mabaya, umeenda kwa mtu au unajitazamia wewe mwenyewe kwamba kwa nini mambo yangu yanakuwa mabaya. Ukitizama, ukiokota karata ya kwanza, ya pili, ya tatu, katika zile tatu zile ukapata inayosema kwamba utapata matatizo kwa ajili ya mapenzi, ina maana huyo mtu shida yake ni aache ngono. Wewe mwambie tu kwamba mambo yako nitakutengenezea na tutakufanyia dua na kila kitu, lakini acha mambo ya upendo, maswala ya yale ya vururu vururu aachane nayo. Hii hapa inasema utakaliwa au unakaliwa vikao na fitina, na kuna uwezekano mkubwa wa kwenda jela. Kama mtu kakuuliza, ina maana okota tatu. Kama hazijakupa jibu zile tatu, basi endelea kuokota mpaka upate inayohusu. Kuna ingine ambaye inasema, mfano kama mtu kaja anakuuliza kwamba mimi nina mtu wangu yuko jela, je, ataachiwa au hapana? Kuna inayosema hapana, kuna inayosema ndio. Kuna inayosema utaachiwa kutoka jela, kuna ingine nakwambia utafungwa kwa ajili ya fitna. Unaona, kuna inasema utafungwa kwa ajili ya fitna, lakini kuna watu wa mpira. Alafu hii hapa inasema umefungwa. Hii hapa umefungwa. Hii inaonyesha umefungwa. Kuna mtu pale ameweka mambo ya mapingu, pia kuna sinikafu katikati. Hii inasema ili kufanikiwa katika majambo yako, toa sadaka kwa watoto. Hii hapo na yenyewe inakuonyesha kwamba unatakiwa utoe sadaka ili mambo yako yaweze kwenda vizuri. Ina maana karata hizi zinasoma moja mpaka mwisho. Nimeuliza, je, tuna mechi leo, tutafungwa au tutafungwa? Itakwambia 1-0 au 2-0 au 0-0 au ngoma draw. Ukikutana na inayosema ngoma draw, basi ujue kwamba watu hao watatoka bila bila. Aha. Hii inasema ili kufanikiwa kazuru makaburi. Ina maana unatakiwa ufanye dua, hata kama hujakwenda kuzuru makaburi, basi inatakiwa ufanye dua kuwaombea dua wazazi wako. Na kama hujaelewa vizuri, umefunua karata ya kwanza, ya pili, ya tatu, sherehe zake ziko katika kitabu chake. Kitabu chake nyuma kiko na alama hizo kama ambazo ziko nyuma ya kadi yako, ambapo nyuma huku yupo Babu Haji mwenyewe akakukamatia na funguo. Hiyo ni funguo maalum. Wale wasomi wa vitabu vyangu inshallah taala mnafahamu vizuri chata hiyo. Wabeja sana. Ili nisiwachoshe sana, nitakomea hapo, ila usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata utabiri wa karata namba 2 ili uweze kuelewa zaidi. Hapo nitaanza kukufundisha ni jinsi gani ya kuzitandaza na jinsi gani ya kuzisoma. Inaweza ikasoma tofauti, lakini jibu lake ukalipata ndani ya kitabu chako. Wabeja sana.